Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Haruna Ali Suleiman amesema serikali imeanzisha idara ya msaada wa kisheria kwa lengo la kusaidia wanajamii wenye matatizo mbalimbali. Akitoa taarifa hiyo kwa vyombo vya habari kuhusu maadhimisho ya tatu ya wiki ya msaada wa kisheria, Waziri Haruna amesema jamii imekumbwa na matatizo mbalimbali ya kijamii ambapo wananchi hukosa haki kutokana na kutojua sheria. Hivyo serikali imeona ipo haja ya kuunda taasisi hiyo ili kuwasaidia wananchi wake.
Serikali ya Zanzibar imeanzisha idara hii maalum ya msaada wa kisheria maalum kwa ajili ya kuwasaidia wananchi waliokuwa na uwezo mdogo, waliokuwa mbali hawezi kuwafika kwa urahisi, na pengine wanapopata matatizo ni shida kufika katika maeneo kama ya makao makuu au pengine kwenye sehemu ya mji mkuu wa Zanzibar, kama mfano hapa mjini, pengine huko vijijini. Kwa hivyo inakuwa shida. Kwa hivyo serikali ikaona kuna haja ya kuwasaidia, kama ilivyo lengo la serikali yote ni kuwahudumia na kuwatumia wananchi wake, kuwafanya waishi maisha mazuri zaidi. Kwa hivyo serikali ikaanzisha idara hii chini ya sheria nambari 13 ya mwaka 2018 kwa lengo la kuwasaidia, kama alivyosema katibu mkuu mteule, kurahisisha shughuli mbalimbali za wananchi wetu wanapopata matatizo. Jamii imekumbwa na matatizo mengi sana. Kuna fursa mbalimbali, kuna kunyimwa kwa haki zao wakati mwingine, fursa mbalimbali hata zikiwemo za elimu, za huduma za kijamii hizi, afya pengine, lakini wakati mwingine hata katika mambo ya mirathi na mambo yanayohusiana kama hayo. Kuna wakati mwingine yanatokea matatizo makubwa katika maeneo yetu ya kisheria ambayo kwa sababu tu hana utaalamu nayo mwananchi yule, matokeo yake sasa utaona wale ambao wana uwezo wanatumia fursa hii kuwakandamiza wale wanyonge. Kwa hivyo kinachofanyika ni kwamba kazi hii imeachiwa idara hii ya msaada wa sheria, na tunashukuru safari hii wito wetu au pengine kauli mbiu yetu inasema paza sauti, jitolee kuwakilisha wasio na uwezo kupata msaada wa kisheria.
Aidha, amewataka waandishi wa habari kuibua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi ili kuzipatia ufumbuzi kupitia idara ya msaada wa kisheria.
Kwa hivyo mimi nitoe wito kwa hili, na huyu sheha kama anajulikana kwa wapi ana matatizo. Unajua waandishi wa habari kuibua mambo kama haya si fitna. Waambieni, hatuwezi kuishi na masheha ambao wanaogopwa na wananchi. Hasa mwananchi kawekwa sheha kusaidia wewe, haendeki, hasemeki, haambiliki. Itawezekana hivyo? Ingekuwa hawa wakurugenzi hawa wakija kule ofisini kwangu mimi na hata naambia nendeni, tokeni, msitaki kuoneni, hawa singepita na mimi singekaa hapa. Lakini singekuwa waziri. Kwa hivyo tukaeni kwa pamoja, tushirikianeni. Na huko masheha wana wajibu kushirikiana na wananchi wao. Kwa hivyo mimi nikupongeze kwa kuibua hayo. Sasa hayo ndio yanatusaidia sisi katika utendaji wa kazi yetu.
Akielezea mafanikio na matarajio ya idara ya msaada wa kisheria, mkurugenzi wa idara hiyo Hanifa Ramadhan Saidi amesema.
Mwaka jana kwenye wiki ya msaada ya kisheria tuliwafikia wananchi 15,175, hii Unguja na Pemba. Na vile vile tuliweka kambi mwaka jana, tuliweka kambi kaskazini, mara hii ndio tumeweka kusini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri. Na mwaka jana kwenye kambi tuliwafikia wananchi 167, wakiwepo wanawake 118 na wanaume 49. Na tulitembelea Kiinua Miguu hapo chuo cha mafunzo ambapo tuliwafikia watu 54. Na tulikwenda Mwanakwerekwe kwa ajili ya kwa ile skuli ambao kwa ajili ya watu walikuwa wana ulemavu, na tukawafikia wananchi na wanafunzi actually, kwa sababu ilikuwa ni skuli, wanafunzi 56. Kwa hivyo na mwaka huu tunatarajia kwenda sehemu mbalimbali ambazo alizitaja Mheshimiwa Waziri, ambapo kwa wananchi tunatarajia kuwafikia 1200 Unguja na Pemba, lakini tunaweza tukafika lengo, tukazidisha lengo letu. Na tunatarajia kwenye vipindi tunatarajia kutoa vipindi 30, na tunatarajia suala aliloliuliza mwenzetu la mwanzo, tunatarajia kuwafikia masheha 91 na madiwani 20 kwa ajili ya masuala ya msaada ya kisheria kwa mwaka huu. Na vile vile tunatarajia kuwafikia wanafunzi Unguja na Pemba 2100.
Naye mwakilishi wa LSF Zanzibar Alphonse Kura amesema watahakikisha wanashirikiana na wizara katika kufanikisha upatikanaji wa haki.
Wizara yetu na Mheshimiwa Waziri aliotoka kuongea muda si mrefu kwa kutupa fursa hii Ya kushirikiana kama wadau wa maendeleo, kushirikiana na wizara kwa ajili ya kuandaa shughuli hii ambayo ni muhimu sana katika kalenda yetu ya mwaka kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho wadau wa maendeleo katika sekta ya haki tunachoweza kufanya kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Naomba nitambulishe taasisi ambayo tunatoka.
Kilele cha maadhimisho ya tatu ya wiki ya msaada wa kisheria itafanyika tarehe 9 katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni mjini Unguja, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah, ambapo kauli mbiu katika maadhimisho hayo ni paza sauti kuwawakilisha wasio na uwezo kupata haki. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usiache kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.